طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى، السلام ورحمة الله. قال ابن القيم رحمه الله تعالى، katika darsa ya jana tuliishia katika maelezo yake المؤلف wala tusammi ahada. Qala, katika kipengele cha husnu as-su'al. Qala rahimahullah, qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, wa qila idha jalasta ila 'alimin fasal tafaqquha la ta'annuta. Wa qala aidan وللعلم ست مراتب، أولها حسن السؤال، الثاني حسن الإنصات والاستماع، الثالث حسن الفهم، الرابع الحفظ، الخامس التعليم، السادس وهي ثمرته العمل به ومراعاة حدوده. طيب، الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى نسمى وقيل إذا جلست إلى عالم فسل تعنتا لا فسل تفقها لا تعنتا. Unapokaa kwa msomi ukawa unachukua ilmu, basi fasal tafaquhan, ikiwa unauliza basi uliza swali kwa ajili ya kusoma na kupata faida, la taanuta, na si kwa sababu ya kibri na kujiona. Na imetangulia ishara katika darsa ya jana kwamba as-sual yanqasimu ila qismain, sualu istifadatin wa sual ta'annutin wa tabakhtur, sual istifada wa sual ta'annutin wa tabakhtur. Na suali istifada katika Qur'ani imeashiriwa katika kauli ya Allah subhanahu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Na suali katika mlango wa ta'annut imeashiriwa katika Qur'ani katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya'a. Idhan as-su'alu al-manhi, suali ambalo limekatazwa ni sualu ta'annut wa at-tabakhtur. Na suali ambalo tumeambiwa sisi tuulize ni sual min babi al-istifadati wat-tafaqquh. Kwa hiyo talibu al-ilm idha jalasa ila alim falyas'al tafaqquhan la ta'annuta. وقال أيضا، أي وقال ابن القيم رحمه الله، وللعلم ست مراتب. نا علم إن مرتبة ستة، وللعلم ست مراتب، أولها حسن السؤال. مرتبة ya kwanza ni kupangilia swali vizuri, husnu as-sual ay tahsin as-sual, kulipanga swali vizuri. Na al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala akasema kuna baadhi ya watu wanakosa ilmu kwa kutopanga maswali yao vizuri. Kuna baadhi ya watu wanakosa ilmu kwa kutopanga maswali yao vizuri, kwa moja katika namna mbili. Anasema imma li'adami sualihi fi waqtin munasib, imma li'adami sualihi fi waqtin munasib, kwamba mtu anaacha kuuliza katika wakati uliokuwa munasaba, kama kathiru minan nas wanafanya kwanza kitu alafu yasaluna baada. Qala imma li'adami sualihi bihalin, mtu anauliza swali baada ya kwa kitendo ameshakifanya. Kwa hadha ma hasana sualahu, swali lake hajalipanga vizuri. Na hali ya pili, imma bisualihi an amrin ghayruhu ahammu minhu, au anauliza jambo ambalo sio muhimu kama jambo lingine, yani angepaswa kuuliza jambo ambalo ni muhimu zaidi ambalo hajauliza, alafu anauliza jambo ambalo sio muhimu. Kwa hiyo kadhalika kuna baadhi ya watu wanakosa ilmu katika mimbabi adami tahsinihim sual, kwa kutopanga maswali yao vizuri. Qala thani husnu al-insat wal-istima', kunyamaza, yani tahsin al-insat, kunyamaza, kutengeneza kule kukaa kimya na kusikiliza. Na kutofanya hivyo, yani adamu al-insat wa al-istima'. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala qala wa hadhihi afatun kamina, qala wa hadhihi afatun kaminatun fi akthari an-nufus at-taliba lil'ilm. Suala la kuto kuwa msikivu mzuri na kunyamaza wakati wa shekhe anasomesha, anasema ni afatun kamina, Ni maafa yaliyokuwa mengi fi akthari nufus at-taliba lililm, katika wanafunzi wengi wanaotafuta ilmu basi wamepata maafa katika jambo hilo. Qala thalitha husnu alfahm ay tahsin alfahm. Arabi'a, ya nne alhifdh ay tahsin alhifdh, mtu kuiweka vizuri hifdhi yake. Alkhamisa at-ta'lim, marhala ya tano ni kusomesha. Asadisa wa hiya thamaratu, ya sita nayo ni thamara ya hiyo ilmu aliyokuwa nayo. Walamalu bihi wa muraatu hududi, nayo ni kuifanyia kazi ilmu na kuichunga mipaka yake. Tayib, mambo yote haya aliyoyataja Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, mwisho akamalizia kwa maneno ambayo Sheikh aliyataja hapa, akasema wayakunu dhalika min thalathati ashya. Yote haya ambayo ameyataja maratibu hizi sita, mtu anaweza kuzipata atakapokuwa na mambo matatu. Al-awwal, jambo la kwanza ni salamatul qalbi wa sihhatihi wa qabulih. Jambo la kwanza ni salamatul qalbi wa sihhatihi wa qabulih, usalama wa moyo na usahihi wake, yani usiwe ni moyo mgonjwa. Kadhalika wa qabulihi, ay an yakuna alqalbu qabilan lilhaq. Jambo la kwanza ili talib alilm apate haya mambo sita aliyoyataja almuallif. Kwanza awe na salamatul qalb wa sihhatuhu, naam, salamatul qalb wa sihhatuhu wa qabuluhu. Jambo la pili ihdharuhu wa jam'uhu, ihdharuhu wa jam'uhu wa man'uhu min ash-shurudi wat-tafarruq. Ihdharuhu wa jam'uhu, kuhudhurisha moyo, wa jam'uhu, na kukusanya, wa man'uhu min ash-shurud, na kuzuia moyo usipapatike, watafarruq, na kufarikiana, mtu aukusanye moyo wake anapokuwa mbele ya mwalimu. Athalith ilqa'u as-sam'i wal-iqbal ala al-ilm, ilqa'u as-sam'i wal-iqbal ala al-ilm. Kwa mambo haya matatu atakapokuwa nayo talibul ilm, basi atapata hadhihi almaratib as-sitta allati dhakaraha Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Na martaba ya tano ni at-ta'lim, na martaba ya sita ni al-amalu bil-ilm. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah anasema al-aula an yuqal, kilicho bora pasemwe kwamba al-martaba al-khamisa ni al-amal, baada husnu as-su'al, husnu al-insat, husnu al-fahm, al-hifz, kisha al-amal. Limadha? Qala lianna al-insan yuslih nafsahu awwala thumma yuslihu ghayrahu, kwa sababu mtu anapaswa kuitengeneza nafsi yake kwanza bilamali biilmihi, kwa kuifanyia kazi ilmu yake, kisha anamsomesha mwingine. Kwa hiyo almartaba alkhamisa hiya alamalu bililm, aifanyie kazi ilmu. Alafu almartaba alsadisa hiya madha? At-ta'lim, khilaf tartib al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Qala rahimahullah ta'ala almunadhara bila mumara, almunadhara bila mumara. Katika mambo ambayo yanapaswa awe nayo talibul ilm, awe na kawaida ya kufanya munadhara, lakini pasi ya mumara, pasi ya almumara. Tayib, qala iyyaka walmumara, na kutahadharisha wewe na almumara. Nini maana ya almumara? Hiya lughatan aljidal wa anniqash. Almumara aljidal lughatan, almumara katika upande wa lugha ni aljidalu wa anniqash, kama qala Allah subhanahu fala tumari fihim, sah, fala tumari fihim illa mira'an dhahira, ay fala wala tujadil fi ashabi alkahf. Kwa hivyo almumara katika upande wa lugha ni aljidalu wa anniqash. Lakini nini maana ya almumara katika istilah? Wanasema ahlul ilm almumara ni ta'nun fi kalami alghayr, ta'nun fi kalami alghayr Biidhhari khalalin fihi, ta'nun fi kalami alghairi biidhhar khalalin fihi bigharadhi at-tahqiri wal-izdira, bigharadhi at-tahqir wal-izdira, ta'nun fi kalami alghayr biidhhari khalalin fihi, ta'nun fi kalami alghayr biidhhari khalalin fihi bigharadhi at-tahqir wal-izdira. Mumara maana yake ni kutia dosari maneno ya mwenzako, kuyakosoa maneno ya mwenzako, lakini bigharadhi madha at-tahqir wal-izdira, kwa lengo la kumdharau na kumfanya mtu pumba. Kwa huyo ndio mumara. Kwa shekhe anasema hapa almunadhara bila mumara, talibul ilm afanye munadhara na watu, afanye munadhara na ndugu zake, lakini munadhara bila madha, bila mumara, pasi na kujiona au pasi na kudhihirisha at-tahqir lilghair. Qala iyyaka walmumarata, na kutahadharisha na mumara, fa innaha naqamatun, kwa sababu mumara ambayo ni tahqir alghair biidhhari khalalin fi kalami, kumdharau mtu mwingine kwa kudhihirisha udhaifu katika maneno yake, naqamatun ay adhabun, naqamatun ay adhabun ala sahibiha, naqamatun ay adhabun ala sahibiha. Qala amma almunadhara fahiya fi alhaqqi, amma almunadhara fi alhaqqi fa innaha ni'ma. Amma munadhara, munadhara ay almujadala, وسيأتي إن شاء الله سبحانه وتعالى، سيأتي إن شاء الله تبارك وتعالى علامات المماراة وعلامات المناظرة. قال أما المناظرة في الحق، أما مجادليان katika haki، فإنها نعمة، وسبب hiyo inakuwa ni neema. Limadha? Idh almunadharatu alhaq, kwa sababu munadhara wa haqi fiha idharu alhaqi ala albatil, kwa sababu ndani yake kuna kudhihirisha haki dhidi ya batil, warajih ala almarjuh, na kauli yenye nguvu dhidi ya kauli ambayo haina nguvu. Kauli yake muallif rahimahullah aliposema fiha idharu alhaqi ala albatil, isharatun minhu rahimahullah ta'ala ila anna almunadhara kad takunu baina alislam walkufr. Idhar alhaqi ala albatil isharatun minhu rahimahullah ta'ala ila anna almunadhara kad yakun baina alislam wa baina alkufr wa baina almuslimin wa baina alkuffar. Inaitwa munadhara, majadiliano. Na aliposema warajih ala almarjuh, isharatun minhu rahimahullah ta'ala bi anna almunadhara kad takun fi mas'alatin da'iratin baina almuslimin, fi mas'alatin da'iratin baina almuslimin. Na haya yamefahamika kupitia ibara, kwa sababu ibara ya arrajih wal marjuh haitumiki isipokuwa katika masail madha, masail daira baina almuslimin wa bil akhas masail fiqhiyya. Kwa ameashiria almuallif rahimahullah aliposema fiha idharu alhaqi ala albatil, ay anna almunadhara kad takunu baina alislam walkufr wa baina almuslimin walkafirin. Na warajih ala almarjuh ay anna almunadhara kad takun fi mas'alatin da'iratin baina almuslimin. طيب، قال رحمه الله فهي مبنية على المناصحة. هنا يذكر المؤلف علامات المناظرة، anataja hapa alama za munadhara wama tambani alaiha, na munadhara unajengeka katika nguzo ngapi au nguzo gani? Qala fahiya mabniyatun ala almunasaha, munadhara unakuwa unajengewa juu ya kunasihiana. Kwa hiyo katika alamat almunadhara an takun mabniyatan ala an-nush, iwe imejengewa kwa lengo la nasaha. Yule ambaye unajadiliana naye lengo lako wewe ni kumnasihi, lengo lako ni kumnasihi. Walhilm, wa madha walhilm ay fi alqawli walamal, walhilm fi alqawli walamal, na utaratibu na upole katika maneno yako na vitendo utakavyofanya wakati wa mujadala na munakasha. Qala walhilm fi alqawli walamal. Qala wa nashri alilm, na kuieneza elimu.
Kwa ikitumia haya masharti, na ukiangalia masharti yote ya munadhara yanaingia katika masharti haya matatu ambayo ameyataja almuallif rahimahullahu ta'ala, ay yakuna alqasdu almunasaha, wa an yakuna at-tariq alhilm fi alqawl wal-amal, wa an yakuna almaqsad nashru alilm, iwe malengo ni kuieneza hiyo ilmu. Hiyo ndiyo ishara ya almunadhara. Qala amma almumara fi almuhawarat walmunadharat, ama mumara katika muhawarat ay katika muhadathat, katika mazungumzo, wa munadharat na minadhara mbalimbali, fa innaha tahajjujun wa riya. Hadha ruknu au alama alula, alama ya kwanza ya mumara inakuwa taajjujun. Taajjuj maana yake ni alihtijaj bihujajin batila. Tahajjujun ay alihtijaj bihujajin batila, yani mtu anajengea hoja katika masala yake lakini kwa hoja batil. Anajengea hoja katika masala anayotetea lakini bihujajin batil. Hadha yusamma tahajjuj. Tahajjuj yani ihtajja bihujajin batila, ametumia hoja za batil. Kwa mtu anakuletea katika masala ya munadhara ilmu al-kalam au qawaid za ilmu al-kalam au qawaid za falsafa, hadhi tusamma bilmumara, taajjujun wa riyaun. Na mumara ndani yake kunakuwa na riya, kujionyesha. Wa laghatun wa kibriya. Amma laghat falmuradu biha fawdha, ndani yake kunakuwa na fawdha na kibriya na kibr. Qala wa mughalabatun, mughalaba ay wa talab mughalabati al-khasm, mughalaba ay wa talab mughalabat al-khasm, na kutaka kumshinda yule mgomvi wako kwa hali yoyote, lakini kwa kuwa unashindana naye basi lazima umshinde. Wa miraun, na ni kujionyesha kadhalik. Wa ikhtiyalun, ikhtiyal maana yake ni tafakhurun wa tabakhtur. Ikhtiyal, inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Ikhtiyal yani tafakhuran wa tabakhturan, ni kujifakharisha na kujionyesha. Qala wa shahnaun ay wa madha wa baghdhaun, wa shahnaun ay wa adawatun wa baghdha, na ni uadui na kutengeneza mafundo katika moyo na bughdha. Qala wa mujaratun lisufaha ay wa tamashiyan ma'a sufaha, wa mujaratun lisufaha ay wa tamashiyan ma'a as-sufaha, kufanya mumara ni sawa kwenda sawa na watu wapumbavu. Kwa hiyo hapa ametaja almuallif rahimahullahu ta'ala baadhi ya alama za almumara kama alivyotaja baadhi ya alama za munadhara. Kwa talibul ilm anapaswa afanye munadhara lakini bila mumara, afanye munadhara lakini si kwa kujiona. Wa alayhi, sio yale mabishano ambayo hayana mbele wala nyuma. Fa inna talibal ilm yasunu nafsahu an dhalik, talibul ilm anahifadhi nafsi yake na mambo kama hayo. Qala fahdharha, basi tahadhari, tahadhari almumara, fahdharha ay fahdhar almumara, jitahadhari na mumara. Wahdhar fa'ilaha, na jitahadhari na mtu mwenye kufanya mambo haya. Jitahadhari na huo mumara, lakini pia jitahadhari na mtu mwenye kufanya huo mumara. Qala taslam min almaathim wa hatki almaharim. Taslam, ukifanya hivyo, ukifanyaje? Ukitahadhari na mumara na kujitahadhari na anayefanya mumara, taslam, utasalimika min almaathim ay min almaasi, kutokana na madhambi, wa hatki almaharim, na kuvunja mambo ya haramu. Yani ni haramu kwa Muislamu kumfanyia izdira na ihtiqar ghairahu, ni haramu kwa Muislamu kumdharau na kumfanyia kebehi yoyote asiyekuwa yeye, sawa kana musliman au ghair muslim. Kwa unapofanya mumara unakuwa umefanya dharau, ndio anasema wa hatki almaharim. Aliposema taslam min alatham, hadha yaudu ala nafsik, inarejea katika nafsi yako, utasalimika wewe mwenyewe. Wa hatki almaharim ay ila ghairik, na kuvunja mambo ya haramu katika huquq madha, huququl ghair. Qala wa a'rid taslam ay wa a'rid anha, wa a'rid taslam wa a'rid anha, na yapuuze huo mumara, yapuuze mambo hayo. Taslam, utasalimika. Wa tukabbit almaathim walmaghram, na utayakimbia, ay watahrub. Wa tukabbit almaathim ay watahrub min almaathim, utakimbia Kutokana na madhambi wal maghram, na mambo ya gharama.
Kutokana na maghram ya gharama.
Ukifanya hivyo utayakimbia madhambi wal maghram.
Fanya hivyo madhambi wal maghram.
Nini maana maghram?
Maana maghram lawazim alqawl au alfi'l,
Ay lawazim alqawl au alfi'l. Almaghram lawazim alqawl au alfi'l, yani maghram mambo ya gharama, mambo yatakayokugharimu.
lawazim alqawl au alfi'l. Maghram ya gharama, mambo kugharimu.
Mambo gani yatakayokugharimu?
Kugharimu kauli
Ukishasema kauli, basi kauli utakapoisema ina lawazim zake.
lawazim zake.
Utakaposema kauli mathalan umemdharau mtu kwa kumuita wewe ni mjinga tu au ni mpuuzi tu, hiyo ni kauli umeisema.
Mathalan dharau mjinga kauli na maghram lawazim zake sheria ambayo
Kauli hii ina maghram, ina lawazim zake kuonekana katika sheria kwamba wewe utapata dhambi wa hakadha. Idhan taslam au
taslam au
tukabbit alma'tham, utayakimbia madhambi wal maghram.
ماذا maghram lawazim القول أو الفعل، لوازم القول أو الفعل.
Nini maana maghram? Ay lawazim alqawl au alfi'l, lawazim alqawl au alfi'l. Qala rahimahullah ta'ala mudhakaratu alilm, mudhakaratu alilm,
تعالى مذاكرة العلم، مذاكرة العلم،
kufanya mudhakara ya ilm, mudhakaratu alilm.
مذاكرة العلم.
Tayib, mudhakara tanqasim ila qismain.
طيب، مذاكرة إلى قسمين، مذاكرة إلى قسمين.
Almudhakara tanqasim ila qismain. القسم الأول المذاكرة الفردية، المذاكرة الفردية.
الأول مذاكرة الفردية، مذاكرة فردية،
Mudhakara fardia ni wewe na nafsi yako, umechukua kitabu unasoma, tusema hadhihi mudhakaratun fardiyya.
مذاكرة مذاكرة فردية.
القسم الثاني مذاكرة
الثاني مذاكرة
ثنائية، مذاكرة ثنائية.
ثنائية، مذاكرة ثنائية،
مذاكرة ثنائية أو مذاكرة مع الغير، أو مذاكرة مع الغير، kwa maana mudhakara unafanya pamoja na mtu mwingine, tusema bimudhakara thunaiya.
مذاكرة مع الغير، مع الغير، مذاكرة ثنائية.
Na muradi wa muallif rahimahullah alipotaja mudhakara yaksud madha?
الله مذاكرة مذاكرة ثنائية.
Mudhakarata athunaiya. Hapa almuallif rahimahullah anakusudia mudhakara athunaiya, mudhakara wa kufanya mudhakara na mwenzio, kufanya muraja tunaita Kiswahili.
الله مذاكرة ثنائية، مذاكرة مراجعة.
Tayib, ma hiya mudhakaratu thunaiya?
ثنائية،
Ni ipi hiyo mudhakara thunaiya? Wa hiya muhadathatun wa tashawur, wa hiya muhadathatun wa tashawur wa tadawulun limasail alilm.
تشاور، محادثة، تشاور، تداول، علم، مذاكرة، تشاور،
Mudhakaratun, muhadathatun wa tashawur ni kuzungumza na kushauriana na mwenzio. Muhadathatun wa tashawur wa tadawulun fi masail alilm, katika masail mbalimbali ya ilm.
محادثة، تشاور، تداول، مسائل العلم، العلم،
Kama kuna kitabu mnasoma kisha unamsikiliza mwenzio amefahamu vipi na wewe umefahamu vipi, hadha tusama bi mudhakara.
ماذا؟
Mudhakara madha?
ماذا؟
Thunaiya.
ثنائية.
Lakini mudhakara fardiyya ni wewe peke yako umekaa unasoma kitabu. Wal muallif rahimahullah yaksudu ha huna mudhakaratan thunaiya.
الله مذاكرة ثنائية.
Qala tamatta' ma'a al-busara'i bil mudhakara. Tamatta' ay ittasif, sifika ay talib al-ilm ma'a al-busara.
تصف العلم بصراحة،
Hapa kuna takdim na ta'khir. Ay tamatta' bil mudhakara ma'a al-busara.
أي تمتع مذاكرة مع البصراء، تمتع مذاكرة البصراء،
Tamatta' bil mudhakara ma'a al-busara. Sifika kufanya mudhakara, muradi mudhakara thunaiya. Sifika kufanya mudhakara na nani?
مذاكرة لنا البصراء، البصراء،
Ma'a al-busara. Man hum al-busara? Busara ni jamu ya basir.
بصير، بصراء جمع بصير،
Al-busara jamu ya basir. Wal basir wa sahibu an-nadhari ath-thaqib wa quwwati al-idrak wal fahm.
ثاقب.
Kwa hiyo ittasif bil mudhakara ma'a al-busara, fanya mudhakara na nani?
تصف مذاكرة البصراء،
Na watu wenye ufahamu mzuri. Kama sayati kalamuhu. Al-busara tumesema ni jamu ya basir.
بصير،
Na nani huyo basir? Huwa sahibu an-nadhari thaqib wa quwwati al-idrak wal fahm.
ثاقب
Kwa mchague mtu ambaye ana mtazamo wa mbali na ana nguvu ya kufahamu mambo na kuyaelewa, huyo ndio fanya naye mudhakara na mujadala.
وبال na ana mambo fanya naye mudhakara mjadala.
Qala tamatta ma'a al-busarai bil mudhakara. Tumesema kuna taqdim na ta'khir, ay tamatta bil mudhakara ma'a al-busara, ma'a al-busara.
Tumesema kuna تأخير، تمتع مذاكرة مع البصراء، مع البصراء.
Qala wal mutaraha.
قال مطارحة، مطارحة طرح المسائل، طرح المسائل، pamoja na
Mutaraha ay tarhu al-masail, tarhu al-masail. Mudhakara pamoja na mutaraha al-masail. Kuna masala fulani ukayatupa pale kwa wale wenzako wakaanza kuyasikiliza.
pale
Kuna masala fulani, masala ya mata tadkhul mathalan salatu al-fajr wa mata takhruju minha.
fulani mata tadkhul منها مسألة
Haya ni masala kwa kuyazungumza kwako mbele ya wenzako, sema madha mutaraha, sema mutaraha, umeyatupa yale masala pale wenzako wayasikilize.
مطارحة، مسألة
Qala fa innaha ay fa inna mudhakarata al-ilm, fa innaha ay fa inna mudhakarata al-ilm ath-thunaiya, mudhakara wa ilmu thunaiya fi mawatini tafuqu al-mutalaa, fi mawatini ay fi baadhi almawatin tafuqu almutalaa, katika baadhi ya sehemu inazidi mutalaa, yani mudhakara unaweza ukawa na faida zaidi kuliko nini?
العلم ثنائية، مواطن مطالعة، مواطن مواطن تفوق المطالعة، sehemu مطالعة مذاكرة kuliko nini?
Kuliko mutalaa.
Mutalaa.
Fa innaha ay fa inna almudhakara, kwa sababu mudhakara fi mawatinin ay fi baadhi almawatin, katika baadhi ya sehemu tafuq almutalaa, inaweza ikazidi faida yake zaidi ya faida ya mutalaa.
مذاكرة مذاكرة بعض المواطن تفوق المطالعة، faida ya mutalaa.
Kwa kuna baadhi ya wakati muko kwenye gari tu mnafanya mudhakara, mudhakaratul ilm, fahadha yadhkuru hadhihi alfaida wa hadha yadhkuru faidatan ukhra wa hadha yadhkuru mas'alatan kadha, hadhi tusamma madha?
مذاكرة أخرى وهذا كذا مذاكرة.
Mudhakara. Katika baadhi ya wakati fi mawatin ay fi baadhi almawatin tafuqu almutalaa.
baadhi ya wakati في بعض المواطن المطالعة.
Tayib, lakini nini maana ya mutalaa?
طيب، معنى مطالعة؟
Nini maana ya mutalaa?
معنى مطالعة، مطالعة
Mutalaa maana yake ni idamatu an-nadhari fi al-bahthi, idamatu an-nadhari wal-bahthi fi al-kitab.
نظري بحث كتاب مطالعة نظري بحث كتاب.
Mutalaa idamatu an-nadhari wal-bahth fi al-kitab. Kwa hiyo wakati mwingine mudhakara tu kawa na faida kuliko kuangalia kufanya bahthi katika kitabu.
Kuliko kuangalia kitabu.
Qala fa innaha fi mawatin tafuqu almutala'ata, kwa sababu mudhakara katika baadhi ya sehemu inazidi mutalaa.
Sehemu مطالعة تشهد ndio
Wa tashhadh adh-dhihni, ndio watashhadh adh-dhihna, na inashajiisha ubongo wa mtu.
ذهنا kisha ubongo wa tashhad ay tushajji' ubongo dhahab sawab ubongo qawi dhakira
Tashhadh ay tushajji' adh-dhihna, ubongo wa mtu. Kwangu mimi ndiko dhahab wa sawab adh-dhihn, ubongo. Watuqawi adh-dhakira, na mudhakara unatia nguvu kumbukumbu. Watuqawi adh-dhakira, unatia nguvu kumbukumbu.
qawi dhakira
Lakini katika mudhakara utakaofanya lazima kuna adabu.
آداب.
Qala multazima al-insafa wal-mulatafa, katika wakati
قال والملاطفة wakati wa
wa mudhakara basi jilazimishe na adabu ya insaf, uadilifu.
mudhakara
Yani mwenzako anaweza akasema masala fa akhta fiha fa ansifuhu, basi mfanyie insaf.
yani masala فأنصفه إنصاف
Wal mulatafa ay mulatafatun fil ibara, mulatafatun fil ibara, ibara yako iwe nyepesi katika kumkosoa.
عبارة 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 سواء
Barakallahu fika, hadha ghalat au hadha khata'un, hili ni kosa, sio sawabu.
هذا خطأ صواب.
Qala mubta'idan 'anil haythi, mubta'idan 'anil haythi, uwe mbali na dhulma.
قال عن الحيث قاعدا حيث بال الظلم حيث الظلم بال الظلم الشغب
Alhayth almaana adh-dhulm, uwe mbali na dhulma, washaghab, na vurugu, walmujazafa, na mujawazat alhad.
مجازفة مجاوزة الحد مجازفة مجاوزة الحد
Mujazafa ay mujawazat alhad, na kupetuka mipaka. Jiepushe na vitu hivyo katika wakati wa mudhakara.
wakati wa mudhakara.
Qala wa kun ala hadharin, na kuwa na tahadhari kubwa.
قال حذر kubwa
Fa innaha ay wa kun ala hadharin fil mudhakara, wa kun ala hadharin ay fil mudhakara, kuwa katika hadhari kubwa katika mudhakara.
mudhakara hadhari mudhakara huwa hadhari limadha فإنها
Limadha? Fa innaha takshifu awara man la yasduq, kwa sababu mudhakara huipambanua aibu ya mtu ambaye si mkweli.
لا يصدق mudhakara aibu kweli takshif awara la yasduq aibu
Fa innaha takshif awara man la yasduq, aibu ya mtu ambaye si mkweli anayedai kama mimi mashallah nina ilmu katika kitabu fulani, nimepitia kitabu fulani au nimesoma somo fulani. Inda almudhakara madha?
مذاكرة ماذا مذاكرة عواره
Inda almudhakara yankashif awaru, aibu zake ndio zitazokuwa zinakuwa wazi.
kuwa
Kwa hiyo wewe talibul ilm, ihdhar, jitahadhari, yani jitahadhari kudai yale ambayo huna, jitahadhari kudai yale ambayo huna.
ihdar tahadhari tahadhari ambayo
Qala fa in kanat ay fa in kanat almudhakaratu, itakapokuwa hule mudhakara maa qasirin fil ilm, na mtu ambaye ni mchache katika ilmu, unafanya mudhakara na mtu ana ilmu ndogo.
قال كانت مذاكرة مع قاصر سعيد مذاكرة ndogo bali
Badiri dhihn, baridi dhihn, mtu ambaye ubongo wake baridi, yani hana akili iliyochangamka.
ambaye wake yani hana changamka bali baridi
Baridi dhihn, ubongo wake ni baridi. Fahiya daun wa munafara, fahamu mudhakara katika hali hiyo daun wa munafara, fahamu ni maradhi, ni sababu.
داء maradhi منافرة أي سبب والفرقة منافرة أي سبب النفرة والفرقة.
Munafara ay sababu nufra wal furqa, wa munafara ay sababu nufra wal furqa. Kwa hiyo ndio maana hapa akasema tamattaa ma'al busara, unapofanya mudhakara fanya mudhakara na nani?
الصلاة ذكرنا
Na mtu mwenye ufahamu, kwa sababu unapofanya mudhakara na mtu ambaye hana ufahamu, fahiya daun ay fahiya marad, basi itakuwa ni maradhi.
fahamu مرض
Wa munafara ay wa sababu an-nufra wa tafarruq.
منافرة سبب تفرق
Kwa hiyo chagua mtu ambaye kufanya naye mudhakara na mujadala, ay yakuna basiran qawiya dhihn, dhihni yake iko njema, fanya naye mudhakara.
مجادلة بصيرا ذهن مذاكرة.
Qala wa amma mudhakaratuka ma'a nafsik, hadhihi mudhakara ايش?
مذاكرة فردية مذاكرة ثنائية.
Fardiyya, ma dhakarahu awwala mudhakara thunaiya. Qala wa amma mudhakaratuka ma'a nafsik, ama mudhakara peke yako wenyewe, Fi taqlibika limasail alilm, katika kuyapekua masail ya kiilm.
مع نفسك مذاكرة
Fahadha ma la yasughu an tanfakka anhu, jambo hilo ni jambo ambalo hutakiwi kuliacha abadan. Yani mudhakara fardia, kwa kusoma mwenyewe na kuangalia katika vitabu na kupitia masail. Fahadha, jambo hilo, ma la yasughu, ma la yajuz, ni katika mambo ambayo hayajuzu, an tanfakka anhu, kuachana, ay an tabtaida anhu, kuachana na jambo hilo. Waqad qil, na palikishasemwa, ihya'ul ilmi mudhakaratuhu, kuihuisha ilmu ni kwa kuifanyia mudhakara. Mudhakara madha? Alfardiyya, mudhakara alfardiyya. Hata kitabu labda pengine huna uwezo wa bahth, lakini hata kitabu ambacho umeshakisoma kifanyie murajaa, kifanyie mudhakara. Fahadha amrun la yasuq li talib alilm alinfikaku anhu, jambo hilo ni jambo ambalo talib alilm hapasi kuwa nalo mbali na kuliwacha. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Jazakumullahu khairan.